Ni katika kongamano la kielimu lililoandaliwa na taasisi binafsi ya Baadaye Tunayoitaka likishirikisha shule mbalimbali za sekondari jijini Mbeya. Kando ya kongamano hilo, mkuu wa wilaya anawataka wanafunzi wa kike na wa kiume kujitambua nini kimewapeleka shule, hatimaye waweze kufanikisha malengo yao.
Tunataka watoto wanaofikiria kuwa madaktari bingwa, tunataka watoto wanaofikiria kuwa majaji, tunataka watoto wanaofikiria kuwa mapilot, tunataka watoto wanaofikiria kuwa wakulima wakubwa ambao wanajua nini maana ya kilimo biashara. Moja ni kuzingatia masomo katika kipindi hiki ambacho wamepata fursa ya kujifunza. Msingi wanaopata uwasaidie kufikiria huko.
Tunataka tuwaangalize maisha yanayokuja. Kwa hiyo katika maisha yanayokuja lazima wajue kuna mapambano, lakini mapambano yanajengwa mapema na mambo yote yanawezekanika kama mtu amefanya maandalizi ya kutosha. That's what we call the future we want.
Kulingana na afisa elimu mkoa wa Mbeya Ernest Hinju, kongamano hilo ni mwanzo mwingine wa kuongeza ufaulu miongoni mwa wanafunzi.
Kihistoria watoto wa kike walikuwa nyuma sana kwa maana yote kwenye elimu, lakini jinsi tunavyoendelea hata kwa Mbeya sasa karibu tuko nusu kwa nusu, mpishano ni mdogo sana, japo bado wavulana wako juu, lakini mpishano ni mdogo sana. Kwa hiyo sasa tuenda vizuri zaidi.
Unahitaji kupata ujuzi wa ziada ili ambao utakusaidia sasa kuweza kuendesha maisha yako vizuri zaidi kwa kutumia ujuzi ambao umeupata licha ya ile elimu ya darasani.
Lakini ni nini mtizamo wa wanafunzi wenyewe?
Nimejifunza kuwa uzee lazima uandaliwe na lazima ukiwa maisha ya kila siku lazima yaandaliwe kwa kusoma, kwa kujifunza vitu mbalimbali.
Kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta ameenda shuleni anaelewa kabisa yale maisha ya kwao ni ngumu, lakini akishafika shuleni anakutana na wale watu, unakuta huyo mtu aliyekutana naye kwa maisha labda ni afadhali, ana uwezo hata kupata biashara baada ya shule, lakini kutokana na rafiki aliyempata ndio hivyo anaanza kuingia kwenye vitu mbalimbali ambavyo sio sahihi.
Vitu ambavyo vinafanya wanafunzi wengi wasifikie malengo yao, moja kitu kikubwa sana ni kutokujitambua na umakini katika masomo. Lakini sio pia tu kuwekeza katika masomo ndio kufikia malengo yako, hapana.
Kongamano hilo pia limeenda sanjari na uzinduzi wa kitabu cha Baadaye Tunayoitaka kilichoandikwa na Dr. Mkumbo Mitula ili kuwataka wanafunzi kujiandaa kisaikolojia kwa maisha yao ya baadaye. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.